Wote ambao watawakosa ambao hawatakuwa tayari kwa ajili ya huo mchezo wa kesho. Karibu mwalimu, zungumza na watazamaji na wapenzi wa ligi kuu ya NBC.
Asante sana. Ni kweli kesho tuna mchezo tunaamini kama utakuwa mchezo mzuri, utakuwa mchezo mgumu na timu nzuri kwa nafasi ya tatu kwenye ligi, na tumejipanga vizuri. Tunajua umuhimu mkubwa sana wa pointi tatu za kesho, na tunaamini kama maandalizi yetu yamekuwa vizuri. Tumepata nafuu kwenye wachezaji walikuwa kwenye majeraha. Kuna wamoja wamesharudi. Feisal amerudi kufanya mazoezi na wenzake. Khalid Aucho amerudi kufanya mazoezi na wenzake. Chiko amerudi kufanya na mazoezi na wenzake. Wachezaji wote wako vizuri, wanajua umuhimu wa mechi ya kesho na tunaamini kama tuko vizuri kuelekea kwa huu mechi. Kitu kikubwa ni kucheza kama timu, performance yetu ikuwe vizuri, njoo tuende kutafuta hizo pointi tatu. Lakini kesho tutakosa Yakuba mwenyewe iko kwa majeraha ya muda mrefu na Saido mwenyewe hajapona majeraha yake. Wengine watakuwa wako tayari kupambania jezi ya Young Africans.
Asante mwalimu, ni wakati wenu sasa wanahabari kuuliza maswali.
Kocha, mchezo uliopita dhidi ya Namungo ulikuwa ni mchezo wenye presha kubwa sana, ambapo pengine kama isingepatikana ile penalty Yanga alikuwa anapoteza ule mchezo. Nyinyi kama benchi la ufundi kuelekea mechi hii mmejipanga vipi ili kuzuia kile ambacho kimetokea katika mechi ya awali kisijirudie?
Nikizani ule mchezo ulikuwa ni mchezo wa tano mwanzo wa ligi. Kuna vitu vingi vimeshabadilika kutokea ile wakati. Kuna naweza sema experience ya wachezaji kucheza pamoja, kujuana, pia wachezaji wapya kujua hali gani ya viwanja vyenye unachezea ndani, unabidi ugeuze uchezeshaji wa kwako. Hali gani kucheza kwa Mkapa, kucheza viwanja vya mkoani, hivyo vyote ni vitu vyenye vinaingia kwenye hesabu. Lakini kesho tunaenda kucheza na timu yenye hapa nyuma imeonyesha kiwango kizuri. Tunaenda kucheza one of the physical team yenye iko kwenye ligi. Ni timu yenye iko physical, wana wachezaji wa nguvu, wachezaji warefu, wachezaji wenye wako aggressive. Na pia ni timu yenye ina uwezo wa kufunga magoli bila kupata opportunities mingi. Juu sometimes kwenye ligi kuna timu kwa kusema ikufunge goli nakutana inapaswa kupata opportunities kama tano sita ndio itafunga goli kama moja, lakini wale wana wachezaji wazuri wenye wako na experience hawahitaji opportunities mingi kwa kusema wafunge goli. Hiyo yote tunaijua, lakini kesho tunajua na sisi muhimu wa hiyo mechi ya kesho, na tuko tunajiandaa tuhakikishe kama sana sana zile transition za kwao wanakuziwia vizuri, lakini wakiupata wanaenda kwa kasi mbele, hizo zote zisitokei, na pia tuhakikishe kama sisi gisi tunacheza kawaida mpira, tupanue uwanja, tucheze mbio mbio, juu tunajua kama hiyo pia ni moja ya option ya kufanya mchezo wa kesho uwe mzuri ng'ambo yetu.
Asante. Swali la pili.
Mwalimu, kufahamika kesho na kwa kiongozi kwenye benchi la ufundi kulingana na hali ilivyo, historia yenu na Namungo, kuna presha yoyote kwenye kusimamia mchezo na kuhakikisha mnapata pointi tatu?
Nikizani sina pressure yoyote, nimeshasimamia mechi mingi sana tokea mwaka jana hata kwenye career ya kwangu. Ni mechi ya kawaida, ni mechi ya ligi, tunajua kitu cha kufanya kesho, tumejiandaa na tuna imani kama tuko vizuri kimbinu, physically, na pia tuna imani kesho tunachezea kwetu, mashabiki watakuwa pale wasapoti timu yetu.
Na tuangalie gisi hizo dakika 90 zitapita.
Swali la tatu na la mwisho.
Mwalimu, hapo awali huo ukuwa mchezo ambao ulikuwa kwenye ratiba. Tumekuja kuona ratiba imeingia katikati hapa, tukiwa tunakiri kwamba baada ya mechi ya Geita akili yote imeelekezwa kwenye mchezo wa dabi. Nafikiri ratiba hii imekuja kuwaathiri kiasi gani kiufundi kwa mipango ambayo mmeipanga, kwa sababu ziko taarifa baadhi ya wachezaji wana two yellow cards na huenda wakifiti zingine kesho mnaweza mkawakosa kwenye mchezo mkubwa. Tutarajie kuona rotation za aina zozote na zinaweza zikawa zina athari gani kuelekea kwenye mipango mliyoipanga kwa mchezo wa dabi tarehe 30?
Hiyo swali na maswali mawili. Swali la kwanza ni la ratiba. Hilo swali nikizani mimi siwezi nikalijibu juu mimi wajibu wangu ni wa Young Africans kuandaa mechi yoyote yenye inawekwa kwenye ratiba na bodi ya ligi. Kwa hiyo sisi hatuna mtazamo wowote, tunajua kesho ni mechi, tuna siku 7 za ku recover kuelekea hiyo mechi yenye inakuja, na pia nadhani kukaa siku 20 bila kucheza, bora ukae siku 7 bila kucheza. Kitu cha pili, mechi ya kesho hatuendi kufanya rotation yoyote kuelekea mechi nyingine ya kufuata. Hapana. Hicho nataka niwaambie wanahabari na washabiki wa kwetu. Mechi ya kesho ina muhimu mkubwa sana. Ina muhimu mkubwa sana, ni pointi 3 zenye tunapaswa kufanya kila jitihada kwa kusema zipatikane. Ni kusema mchezaji mwenye anacheza ni mchezaji mwenye tunaamini kama anaweza akatusaidia kupata hayo matokeo. Hakuna kuwaza mechi ya wiki ijayo haujacheza hii mechi. Mechi ya kesho ina muhimu sana, na hicho kitu tumekisisitiza sana kwa wachezaji wetu. Tumekisisitiza sana tusiendi kuwaza vitu vyenye havijafika afu tukasahau vitu vyenye viko mbele yetu. Mechi ya kesho ina muhimu sana, na tutatumia nguvu zote, wachezaji wote wenye wanaweza kutusaidia juu tutafute hizo pointi 3 za kesho.
Sawa, natoa nafasi mbili za bonus questions kwa mwalimu Cedric Kaze. Tuanze hapa.
Kocha, kwa nafasi yako kama kocha kiufundi, tunasema leo kama ndo umehitimisha dakika 90 watakwenda kusimama wachezaji waweza kukupa hizo point tatu unazozitaka. Basi wakati mwingine tunashindwa kuuliza kwa sababu nikiuliza itakuwa ni nje ya upande wako. Wakati mwingine tunaomba tuletee wachezaji kwa sababu hii ni kama mara ya tatu mfululizo, ukija unakuja ukiwa peke yako. Tupate wachezaji waweze kutuambia umeshawafundisha ya kwako umemaliza, wao ndio watakao kusimama dakika 90. Kesho ukiangalia timu ambayo unakwenda kucheza nayo Namungo ni timu ambayo hakika wewe mwenyewe unaamini kwamba sio timu lele mama, ni timu ambayo iko strong na ligi inaiweza na uwanja inaweza. Kuangalia wachezaji walionao na wachezaji ambao wameshapita Simba na Yanga, lakini pia hata makocha wenyewe wameshapita kwenye timu za hizo kubwa Simba na Yanga, lakini hata timu ya taifa. Kwa hiyo tutamani kusikiliza wachezaji wenyewe ambao wanakwenda kusimama hizo dakika 90, pressure yao, mchezo wanaonaje, yale ambao
Mbele ya Namungo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Takwimu zinaonyesha hivyo. Mmejiandaaje kuhakikisha Yanga inapata matokeo dhidi ya Namungo kwa mara ya kwanza pengine kwenye uwanja wa Mkapa?
Naweza sema kama history ni kweli, hiyo history ni sahihi. Lakini kesho kila mwaka una wachezaji tofauti, una mazingira tofauti, na naamini kama huu mwaka tuna kikosi kina uwezo mkubwa, kina uwezo mkubwa wa kufunga kila mechi na kufunga kila timu. Sasa kesho tunajua kama umuhimu wa pointi 3 kwenye mbio zenye tumo ndani za ubingwa. Nishawaambia kesho tunajua timu yenye tunaenda kucheza nayo, physical team na wachezaji wana experience. Awesema kama wamecheza pita Yanga, lakini siwezi kusema, nataka pia niseme kama mchezaji kusema kama mchezaji ni mzuri kama yuko kwenye nyingine timu, sio paka akuwa alishapita Simba wala Yanga, hapana. Ni mchezaji kama ni mzuri ni mzuri. Kuna wenyewe wamepita Misri, wamecheza Misri, kuna wenyewe wamecheza Zambia, sasa kuna wenyewe wamecheza na timu zingine za hapa hata Zanzibar. Mchezaji kama ni mzuri ni mzuri tu. Lakini sisi kitu chenye Huu mwaka tuna malengo. Tuna malengo. Sasa kwa kusema tufike hiyo malengo, kesho tunapashwa kufanya jitihada zote. Kitu cha kwanza tukuwe na mchezo mzuri. Mimi siko kocha mwenye naamini kama pointi tatu zinakuja zinatoka mbinguni. Hapana. Tukuwe na performance nzuri ndio tutaenda kupata hizo pointi tatu. Tusiende tukakaa pale ase tunaweza tuka maybe bahati mbaya tukapiga kona ikaingia hiyo yenyewe. Hapana. Twende kwanza tukuwe na performance nzuri uwanjani, mpira utembee vizuri, tupanue uwanja, tukuwe na movement nzuri, na pia wakati wa kuziwia tukue pamoja, tuziwe kama timu na tujue moment za mchezo ziko aje. Kuna hauwezi ukaumudu mpira dakika 90, hapana. Kuna saa na mwenzako na yeye atakuwa katika moment nzuri. Hiyo tujue moment nzuri ya kwake imefika, tutulie, tuitike kuziwia kama moment yake ni nzuri. Lakini na sisi opportunities za kwetu tuzitumie vizuri. Ni kweli tunaweza kucheza na timu ina wachezaji experience nini, lakini kesho tunaamini kama sisi tuko kwenye njia nzuri ya kufanya performance nzuri, kitu cha kwanza, na kutafuta hizo pointi tatu. Wachezaji wanajua hilo, mimi najua hilo, mashabiki kesho watatusapoti kwa nguvu yote, na naamini tutakuwa vizuri. Asante sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!